Indimuli, actually it's a bit of a scanty situation here in Naivasha. We are at the Bomet, Suswa, Mai Mahiu, Kisii bus terminus here, and part of it Moi South Lake Road, where we just have just a handful fleet of vehicles rendering their services this morning. And we are joined by part of a team here who render services here every day, and they will be telling us as to why we have this kind of situation here. Nonetheless, the issue about the skyrocketing fuel prices has been an impediment to many of the normal routine of the locals here. Without taking far much time, nieleze jina lako kwanza. Tuanze, magari ni machache sana leo, kwa sababu gani?
Sababu ya magari ziwe, kwa majina anaitwa Samuel Ndogi, ambao mimi ndiye chairman hapa Naivasha wa madrivers.
Anza majina kwanza.
Magari ni machache sana juu gari nyingi zimelala juu ya kukosa mafuta, na pia leo tunajua ya kwamba kulikuwa na mgomo ya watu wa matatu, ndio sababu umetuma hakuna magari za matatu kusema kweli. Sako yangu inakuanga na gari more than hapa Naivasha karibu gari 30, lakini leo tu ni gari mbili zimeenda. So kuna upungufu wa magari ni juu ya mafuta. So ile kitu ningeomba serikali iingilie mambo ya mafuta. Juzi tumeona wametuongezea 40 shillings kwa diesel kwa lita moja, lakini kuangusha wakaangusha shilingi 10. Na tukirudi miaka ile ya nyuma kidogo, wakati tulikuwa na former president Uhuru Muigai Kenyatta, wakati mafuta ilipanda juu, walipiga kelele wakasema Uhuru anaongezea mafuta ovyo ovyo, hiyo serikali ya Uhuru. Lakini yale mambo walikuwa wanapiga siku ya Uhuru ndio wanafanya siku hii ya leo. Wakati Uhuru alisema kuna vita mahali fulani, wao walisema ni uongo. So tungewaambia waache kutuambia mambo ya Iraq, waache kutuambia mambo ya Iran, wapunguze bei ya mafuta irudi mahali inastahili, ili Wakenya waache kuumia.
Kuna wasafiri wengi ambao wamekwama hapa na hawakujua kwamba hali itakuwa hivi. Sasa itakuwaje? Bei za wale ambao wanamudu gharama ya kwenda imefika bei gani?
Saizi kama kamera tunalipishanga 80 shillings, saizi ni 150. Karagita mahali huwa tunalipisha 40 shillings, saizi ni 70 shillings. So tunaona wananchi ndio wanaumia. Yes.
Na wale wanaoenda Kisii, Ntulele, Narok, Suswa, Bomet
Wale wanaenda Kisii Bomet leo, kama unataka kwenda Kisii, hata ingawa hakuna magari, maybe ufungilie 2000 na huwa tunalipisha shilingi 1000. Kitu kama hiyo.
kufungilia na Narok hapa karibu,
Hawa na shilingi 2000. Narok hapa karibu huwa tunalipisha shilingi 500, leo naona inaweza ingia 700, 800. Yes.
kwa sababu gani tu itakuwa hivi?
Unajua sasa mtu ametoa gari yake na ni kuriski, ana riski kwa barabara. Anything can happen. So hata ikienda maybe ifunjwe kioo ama ifanye namna gani, akilipisha hiyo shilingi 800, hataenda kuingia mfuko. Yeah.
Na swala hili litaendelea hadi lini?
Ile siku tunajua ya kwamba tulikuwa tumesikia kuna mgomo siku ya leo na bado inaendelea ile mgomo baridi baridi juu magari nyingi haziko, lakini hatujui kama kesho kutakuwa na mgomo, but today kuna mgomo. Yes.
Kabla sijampisha mwingine, kwa kawaida hapa magari labda ya Moi South Lake Road huwa kama kuna magari mangapi hivi?
Hey, gari za Moi South Lake, hii barabara ya kwenda Mai Mahiu, Kamere na Karagita ni karibu gari 200 hivi.
200.
Yes.
Na leo ni magari ya kuhesabika.
Leo hata sijui kama zinaweza fika gari 50 ama 30. Yes.
Wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Ndugu, jina la kwako na utueleze hali iko vipi. Wewe ni mhudumu hapa.
Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Peter Gishero, mimi ni mkaaji wa Naivasha. Mimi bado ni mwendeshaji bodaboda. Sisi tunafinyika na mafuta. Naomba serikali tu itupunguzie gharama ya mafuta juu napata sisi tunabebaga mtu kama a distance of 2 kilometers tunalipa 150. So mafuta ikiwa 200 unapata unaenda skodi tu mbili ya distance of 2 kilometers. Hiyo kwa hivyo lita moja inaenda skodi mbili. Kwa hivyo unapata 100. Ukiweka lita moja uende mara mbili 150 150, unarudisha mafuta ya 200, unabaki na 100. Kwa hivyo unafaa uende skodi mingi. Ukienda skodi ukipata 200 unakuwa unaweka mafuta ya 400. Ukienda skodi tatu upate 300, umeweka mafuta ya 600. So sisi tunaona hata hizi bodaboda zetu kusi maintain inakuwa ni shida. Inabidi unaacha hadithi yako kwa nyumba, unaenda kutafuta kibarua ingine juu sasa ina miguu inaisha, service inaisha, watoto wamekugojea nyumbani.
Umepata tu 300, umeenda distance of kilomita mingi ukitafuta hiyo 300. Sasa sisi tunaona serikali imeturudisha mahali iko imetuambia mambo na bottom up.
Sasa na mwisho wa kuisha itakuwa vipi?
Sasa sisi kama sisi hatuwezi kuongea baba na juu hata sisi tulishaweka nduthi zetu. Sisi tushaziweka. Kisasa 300 na familia inakungojea, unabidi unaiacha, unaenda kutafuta kibarua ingine kani ya mjei.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine hapa. Ndugu, karibia, nieleze jina lako.
Mimi ni Amani Chris. Yenyewe hii mafuta imepandisha vitu, imepandisha vitu kabisa. Hata saa hii mi naongelea kwanza kuhusu attention. Attention saa hii unaenda kwa supermarket. Kama mimi saa hii niko na mgonjwa hosi, natafuta kakitu kwa supermarket, wananiambia eti wamefunga, eti wanaona kama kuna wasiwasi. Yenyewe hii maisha haiko sawa, haiko sawa kabisa.
Ungependekeza kitu gani?
Na wabadilishe, hata kama ni kupunguza, wasifanye siasa mingi, wabadilishe zile mambo walikuwa wanatuambia sisi machinga, sisi bwana bodaboda, at least wabadilishe tusikie tuko sawa kabisa.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Fred, just to give you and to paint a picture on the situation, this is all a stage that is highly infested with matatus flying Moi South Lake Road, and part of it rendering service to Mai Mahiu. And as you can see, is 1, 2, 3, 4, around 4 vehicles there. And as you heard there, they are taking risks to ferry people to Mai Mahiu and Moi South Lake Road. Moi South Lake Road is one of the busiest road around here, and with no services, that means a lot of services, a lot of work that goes on around Moi South Lake Road will be adversely affected. And as you can see here, this is the second vehicle that is about Kisii, Bomet, Narok and Tulele. And perhaps we are optimistic that things will restore against what they are lamenting about a high cost of fuel. And we'll be keeping an eye to see what is the next development from this. I take it back to you in the studios to continue with the morning discussion. Fred.
Thank you so much, Willie Dennis Njiru, our reporter on the ground in Naivasha, trying to sample some of the views of transport operators, especially matatu drivers and boda boda operators as well, on how this price hike crisis and what the same portends for the next few months has impacted the traveling in Naivasha. Bwana Thiong'o, definitely something different there.